Hiyo kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu anakupenda, na kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda, ndiyo maana amekuita kwa hii kazi ili uweze kusimama katika nafasi ya kumtukuza, ili uweze kusimama katika nafasi ya kumtukuza. Ukiwa hapa wewe umechaguliwa, au uko hapa kwa sababu unafaa kuwa hapa. Kuna wengi sana wako nje wanatumika katika mambo tofauti, wanatumika katika mambo ya kidunia, wanatumika kufanya mambo ambacho hii dunia inayoyapenda. Lakini ukiangalia wale watu vile ambavyo wanaishi, yale maisha wanaishi, wanaishi maisha tofauti na yale wewe unaishi. Kile kinahangaisha wale watu sio kitu kinakuhangaisha. Kile kinatesa hao watu sio kitu wewe kinakutesa, kwa sababu wewe umeshaitwa na ukaitika na ile ambaye ulimwengu ama ufalme ambaye ule ulikuwa ambaye unakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, tukayaliwa kuwa duniani na Mwenyezi Mungu. Kwa nini tupotee katika njia zake? Kwa nini tukatane na kazi yake? Kwa nini tupige kazi yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tuliitwa na Mwenyezi Mungu ni mpaka tusikilie kazi yake, na kusikilia kazi ya Mungu ni kuamini Mwenyezi Mungu na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini Mwenyezi Mungu na tumtumikie. Lakini kuna roho ambayo inakuja inaingia katika maisha yetu mpaka inatupoteza njia, na sisi hatujui tumepotea. Tunaamini ya kwamba tuko sawa. Tunaweza jizunguza uone, tunaweza jizunguza, kila mtu anaweza zunguza aone ako sawa, kwa vile anaishi maisha ya huko nje. Ujue wewe uko sawa, lakini hauko sawa. Kuna roho ambayo imeingiliana na wewe, roho ya kukupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haya tufurahie hapa duniani na tukose furaha mbinguni. Tukitaka kufurahia hapa mbinguni, hapa duniani, hata tutafute vile tutavyofurahia huko mbinguni. Tukitaka mamlaka hapa duniani, hata mamlaka ya kule mbinguni tuyatafute. Tukitaka maisha mazuri hapa duniani, hata kule mbinguni tutafute maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tusionekane hapa tu duniani tukose kuonekana mbinguni. Tusifanikiwe hapa tu duniani tukose kufanikiwa mbinguni. Maana kule mbinguni kuna kile chochote mtu anahitaji. Kule mbinguni ndicho mwanadamu huko ndiko mwanadamu anangojewa. Ndiko kuna kile kitu cha maana ambacho unahitaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakutakia uhai wa milele, uishi hapa na kule mbinguni uishi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati alipokuwa katika hii dunia, angalia kile dunia ilimfanyia. Angalia kile dunia ilimfanyia. Ujue dunia ilikuwa na hii mambo tu iko saa hii. Wakati ule kwa ile dunia ilikuwa na pombe, Yesu hakukunywa pombe. Wakati ule dunia ilikuwa na mambo haya tunayoyaona. Ilikuwa na watu wabaya, na hao ndio walimpatia njia ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa ni mpaka tujue tuko wapi. Ukiendelea katika maisha ujue uko wapi. Ukiwa katika hii dunia ujue uko wapi. Ujue hii dunia au uko hapa kuishi. Kile kitabaki hapa tu ndicho tu kitu ambacho ni kitu kinaitwa mwili. Usisikie vile mwili inasema, kwa sababu mwili iko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiza mwili utapotea, utajiingiza kwa mambo ambayo hayana maana, utajiingiza kwa mambo ambayo ya kupoteza maisha yako, kwa sababu mwili iko kwao, lakini roho inangojea Kuingia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Roho inangojea vile itafika mbinguni, inangojea siku ya kuingia mbinguni. Roho, Bwana Yesu asifiwe. Roho inangojea hiyo siku vile itakavyoingia mbinguni, itapata faida gani hiyo miaka imeishi katika dunia hii? Roho itapata faida gani? Itakuwa wapi? Itahukumiwa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Itafurahia hapa na ifurahia kule mbinguni. Tujue ya kwamba tuko hapa kwa muda mchache. Tujue ya kwamba tuko hapa na sababu. Chochote utakachofanya hapa, Bwana Yesu asifiwe, ni mpaka kitaonekana siku ya mwisho, kitaonekana siku ya mwisho, kwa sababu kuna yule ambaye alikuita na akakutuma na akakuashiria. Kwa hivyo ni mpaka utalipwa mpaka ya siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Nataka kusoma neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo. Neno la Mwenyezi Mungu ni Yohana 10 mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10. Nataka kuongea kitu kinaitwa kasi ya Shetani ama mbinu ya Shetani na maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kasi ya Shetani ama mbinu ya Shetani na maisha ya mwanadamu. Vile tunavyoishi tunaona tuko sawa, wakati ule hatuko sawa. Yohana 10 verse 10. Mwizi huja kwa sababu, mwizi huja kwa sababu ya kuiba, kuua na kuharibu. Mwizi huja kwa sababu ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mwizi ni nani? Ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mwizi ni nani? Ni mtu ambaye anaitwa Shetani. Hujui masaa yake ya kufika katika maisha yako. Hujui mlango yule ambaye ataweza kuingilia katika maisha yako. Mwizi, Shetani, hujui mlango yule ambaye ataingia nayo katika maisha yako. Hujui atakuja akiwa kitu aina gani. Hujui atakuja masaa ngapi. Hujui anaweza kungojea wapi. Hujui ni mbinu gani anaweza tumia kuingia nayo katika maisha yako. Mwizi, Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye vitu na mwenye kazi ambaye inakuanga ya bure katika dunia hii. Mwenye kazi, nirudie tena, ambaye inakuanga ya bure katika dunia hii. Huwezi ukajua ni mlango gani ataingia nayo katika maisha yako. Shetani akisakamata maisha yako, wewe ujue kile chochote utakachofanya katika hii dunia hauna kitu cha maana, wala kikakusaidia wala kikasaidia generation ambayo ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujichunguze vizuri, ujue wewe ukiwa hapa Jesus Winner leo, usije ukajiona kama kitu bure, usije ukajikosea maana. Lakini nataka kukuambia wewe una wito wa Bwana Yesu asifiwe.
Wewe una wito, unaweza kuwa una wito vile utaingia hapa Sunday. Unaweza kuwa una wito ukiingia hapa umekamatiwa hapa. Unaweza kuwa umewitwa ukiwa tu kutoka katika mlango wa nyumba yako uende uingie Jesus Winner umekamatiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa una wito wa usiku ukiwa umelala. Unaweza kuwa una wito ukiwa kazi kwa biashara zako. Unaweza kuwa una wito ukiwa tu kwa shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kazi ya bure anakutafuta aweze kukupatia kazi, aweze kukubadilisha, akufanye kitu kingine, lakini hakina maana kwako na kule mbele, lakini hakina uhai hapa na kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Atakupatia vitu havina uhai, atakupatia vitu havina maana, atakupatia vitu haviwezi vikakusaidia wala visaidie generation yao. Atakupatia vitu havina msingi, lakini kwa macho yako utaangalia uone viko sawa, lakini kwa macho yako utaangalia uone viko sawa kabisa. Hata tu vingine viko na heshima, kwa sababu ni mdanganyifu, anataka kukudanganya, anataka kukukamata ili usijue ukweli, anataka kukukamata. Bwana Yesu asifiwe. Ili usijue ukweli, anataka kukukamata na kukudanganya ili usifike kule unaenda. Anataka kukudanganya ili usipate vitu vya haki. Anataka kukudanganya ili usipate vitu vilivyo na baraka. Anataka kukudanganya ili usipate vitu vilivyo na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakupatia na uone wewe uko sawa, uko sawa na watu, na uambiako uko sawa ni watu walio na upande wake. Ukikamata ujue yakamata peke yako. Kwa hivyo utapata watu walio na roho kama hiyo, hao ndio watakuwa na kupatia mamlaka, hao ndio watu watakuwa wanakusifu, hao ndio watu watakuwa wanatembea na wewe, na hakuna siku watakuambia wewe hii maisha yako ya uko na hisi maisha mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Shetani, kazi ya Shetani, mwizi huja kuiba na kuharibu na kuua. Bwana Yesu asifiwe. Akisha kukamata, kuna ile njia na kutumia nayo. Akisha kukamata, kuna yale maisha anakupitishia. Akisha kukamata, kuna vile anakutumiaga, lakini baadaye unajipata mahali pabaya. Baadaye unajipata mahali pabaya. Mpendwa, nataka uzunguze. Unaweza jizunguza tu, nataka uzunguze maisha ya wale watu mlizaliwa na wao, mkalelewa pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Wale walienda katika njia za haki ni wachache. Wale unajuanga hati yao wako sawa na ni watakatifu ni wachache. Wale mnaingia na wao kanisani ni wachache. Wale wanafanya biashara za haki ni wachache. Wale wanaongea kama watu ambao wamekombolewa ni wachache. Hawa wengine wote walikamatwa. Hawa wengine wote walikamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwizi Shetani. Na ndiyo maana unaweza kuwa umelala na ukienda kulala ulifunga nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kulala ulifunga nyumba yako. Ukienda kulala ulipanga vitu vyako vizuri, lakini kuna masaa unaweza sikia mtu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna masaa unaweza sikia mtu ndani, ili na ujui huyu mtu aliingia aje, na huyu mtu Kukusalimia, ako na targets. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile anahitaji kutoka maisha yako, kuna kile anahitaji kutoka maisha yako, maana kilicho katika ndani ya hiyo nyumba, wewe ndiye umegharamia kiwe katika hiyo nyumba, wewe ndiye umegharamia kiwe katika hiyo nyumba. Naye mwizi ameona, amejaa wivu. Kwa nini huwa na hii? Anaenda anapanga mpango na njama, bibi atakujia. Hivyo ndivyo roho zetu na maisha yetu yanaenda namna hiyo. Hivyo ndivyo nyota zetu na nguvu zetu zinaenda namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijizungusha unaona uko sawa. Ukienda kulala unaona nimefunga nyumba na hivyo niko sawa sasa. Ninaweza nikalala fofo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikalala. Ngeti ni ya chuma, mlango ni ya chuma, lakini nasakuta mtu ndani. Ndani. Shetani yako na akili ya vile anaweza zima maisha yako. Shetani yako na akili ya vile unaweza fanya biashara na usifanikiwe. Shetani yako na akili ya vile unaweza kuwa na mtoto na huyo mtoto ajisaidie na akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu anakubaliana na mimi, mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yako na akili ya vile unaweza fanya kazi na usifanikiwe. Shetani yako na akili ya vile unaweza ishi, ulikuwa uishi miaka 100, uishi miaka 30, uishi 40, uishi 50, uishi 60, usifikishe shida amri za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ako na akili. Na ni sisi tupatie Mungu atupatie akili ya kuondokea mbinu ya shetani. Na ni sisi tumtumikie Mungu atupatie akili ya kuondokea mbinu ya shetani. Tukiondokea mbinu ya shetani tutaishi. Tukiondokea mbinu ya shetani tutabarikiwa. Tukiondokea mbinu ya shetani tutafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha ishi katika hii dunia, jua kuna mwizi, jua kuna mtu aliye anakuoneaga wivu, mtu mwenye wivu, mtu mwenye wivu, wivu tu, wivu tu, anakuoneaga wivu. Yeyote anakuoneaga wivu, jua ni wa huko, ni wa huyo aliye ndani yake ni shetani. Yule anatakanga kukumaliza, jua ni wa mwenye huyo shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu alikuja ili uishi. Mwenyezi Mungu alikuja ili ubarikiwe. Mwenyezi Mungu alikuja ili ufurahie. Iko wapi furaha leo? Iko wapi furaha leo? Iko wapi furaha katika ndoa? Iko wapi furaha kwa wale tunakula na wao na kukunywa na wao? Bwana Yesu asifiwe. Iko wapi furaha leo? Iko wapi furaha leo? Iko wapi furaha hata kanisani? Iko wapi furaha hata kwa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna roho mbaya iliingilia katikati. Kwa sababu kuna roho mbaya imekuwa kinyume na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, chochote shetani anakupangia, chochote shetani anakupangia, mkono wa Mwenyezi Mungu ushuke juu yake, mkono wa Mwenyezi Mungu ushuke juu yako. Amen. Hakitafanikiwa kwa jina Hakitapata nafasi kwa jina la Yesu. Utabarikiwa ukitoka na ukirudi. Utabarikiwa ukitoka na ukirudi. Utaishi miaka mingi. Kila kipindi yote ambayo umepimiwa na shetani katika hii maisha, ninakiondoa kwa jina la Yesu. Kila mkono wa mateso juu yako nimeuondoa kwa jina la Yesu. Kila maisha ya kilio juu yako nimeyaondoa kwa jina la Yesu. Kila mkono wa kuhangaika nimeuondoa kwa jina la Yesu. Kila mkono yote ya kilio nimeuondoa kwa jina la Yesu. Utaishi na amani, utabarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Chochote shetani alisumbua katika maisha yako, ninaomba leo kwa jina la Yesu urejeshewe, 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 urejeshewe kile ambacho alikuja akasugua, na wewe unajiangalia unaona uko sawa na uko sawa. Leo kirejeshwe kwa maisha yako. Ukiwa ni biashara urejeshewe, ukiwa ni ndoa urejeshewe, ukiwa ni kibali urejeshewe, ukiwa ni uhai urejeshewe. Amen. Urejeshewe na ukombolewe. Amen. Nimefunguliza vitu vyako huko vimefungwa. Nimefunguliza vitu vyako huko vimefungwa. Nimefunguliza pesa zako huko zimefungwa. Nimefunguliza maploti yako huko yamefungwa. Nimefunguliza ndoa yako huko imefungwa. Amen. Ubarikiwe wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Urejeshewe kwa jina la Yesu, urejeshewe. Natuma malaika afuatilie nyota yako. Ninatuma malaika afuatilie nyota yako. Haijalishi ni saa ngapi iliibiwa, haijalishi ni nani alienda nayo, haijalishi hiyo nyota iko wapi. Mkono wa Mwenyezi Mungu ushuke hapo, mkono wa Mwenyezi Mungu ushuke hapo. Amen. Mkono wa Mwenyezi Mungu ushuke hapo. Nyota yako iachiliwe, nyota yako iachiliwe, ya watoto wako iachiliwe, ya biashara iachiliwe, ya kuishi miaka mingi iachiliwe. Ubarikiwe siku zako zote. Amen. Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Shetani akiingia katika maisha yetu yanaharibika. Shetani akiingia katika maisha yetu tunakunywa pombe. Shetani akiingia katika maisha yetu tunafanya uzinzi. Shetani akiingia katika maisha yetu tunapoteza kazi. Shetani akiingia maisha yetu tunapoteza ndoa. Shetani akiingia maishani mwetu tunapoteza vitu vya maana na faida katika maisha yetu. Nimekuja kusema kwa jina la Yesu Kristo, chochote ulipoteza bila kujua, kiweze kurejeshwa kwa jina la Yesu, kirejeshwe kwa jina la Yesu, kirejeshwe kwa jina la Yesu, kirejeshwe kwa jina la Yesu. Amen. Chochote kilicho chako huko kilipelekwa kisikae tena, kirejeshwe kwa maisha yako. Amen. Kirejeshwe kwa maisha yako. Mkono wa Mungu ushuke juu ya kila adui anayeishi kinyume na maisha yako. Mkono wa Mwenyezi Mungu ushuke kwa kila adui anayeishi kinyume na maisha yako. Wewe hautalia tena, ninaondoa kilio kwa jina la Yesu. Wewe hautahangaika tena, ninaondoa kuhangaika kwa jina la Yesu. Wewe hautateseka tena, ninaondoa mateso kwa jina la Yesu. Ubarikiwe na uinuliwe na Mwenyezi Mungu. Amen. Haleluya. Shetani akikamata maisha yako, kila kitu kinaharibika, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akijua hii kanisa iko na future. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa akifunga mlango watu wasiingie. Shetani akijua hii kanisa ile neema iko hapo, akijua tusikie au watu wanaingia hapo wako na maisha mazuri, anafunga tu mlango watu wasiingie. Bwana Yesu asifiwe. Naleta vitu vya kukoroga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba kwa jina la Yesu, leo hii Mungu akuonekanie. Leo hii Mungu akuonekanie. Leo hii Mungu akuonekanie.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani akiingia katika maishani mwako, unafanya vitu vya ajabu, vitu vya ajabu, vitu vya ajabu. Mwenyezi Mungu aweze kukuonekania. Mwenyezi Mungu akuonekanie. Vile alikuja upate uhai, pokea uhai kwa jina la Yesu. Vile alikuja ubarikiwe, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Vile alikuja ukombolewe, ukombolewe wewe na kazi yako na watoto wako na chochote unafanya kikombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukombolewe na urejeshewe, ukombolewe na urejeshewe, ukombolewe na urejeshewe, ukombolewe na urejeshewe. Amen. Urejeshewe, urejeshewe, urejeshewe. Na yule alikufungia milango ya baraka, leo hii kwa jina la Yesu achilie milango ifunguke. Leo yule alikufungia milango ya kupata kazi, achilie milango ifunguke, achilie milango ifunguke, ile milango ya baraka ifunguke, ile milango ya uhai na maisha marefu ifunguke. Amen. Ifunguke, uingie katika nafasi yako, uingie katika nafasi yako na ufurahie kwa jina la Yesu. Ubarikiwe miaka yako yote, uponywe miaka yako yote. Amen. Shetani ni mwizi, shetani ni mwizi. Kile kitu ambacho atakaki mwanadamu ajue njia za Mwenyezi Mungu, shetani atakaki hiyo, atakaki ujue njia za Mwenyezi Mungu, atakaki ujue watoto wao wajue njia za Mwenyezi Mungu, maana wakitajua njia hiyo hawatakuwa na kitu cha kuwasuilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakishajua njia hiyo hawananga vitu vya kuwasuilia. Na hiyo ndio mbinu shetani anataka anatumiaga, usijue njia za Mwenyezi Mungu. Maana ukijua njia za Mwenyezi Mungu, kile unahitaji kwa wakati upokeaga. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda shule unasoma, baada ya kumaliza shule unapata kazi. Mungu anakupea hekima na akili ya kutumia kile hicho kitu unapata katika mapato. Mungu analinda wewe pamoja na kile uko nacho. Lakini shetani anataka kusea, kukunyang'anya ama kutumia kile uko nacho. Anataka kujifaidi na mtu, kujifaidi na mtu, kujifaidi na mtu. Ndio maana wewe ndiye amekamata. Angalia wale watu shetani anakamata ni watu wazuri, vile unavyoonanga wakiwa wazuri ndio future zao ziko nzuri, kwa sababu akisha kukamata wewe amekamata nyota yako. Nyota yako ilikuwa imeijenge gari mzima, ameikamata, umeenda kumtumikia, anainuka nayo na njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie wale watu ambao wanatumikia shetani ni watu wazuri. Kuna wale wanaimba kwa TV wana nguo, na wale wanakunywa usiku na mchana, watu wazuri, watu wazuri. Lakini angalia katika ulimwengu wa rohoni, uniambie ni nini wako nayo. Vile vitu wamepatiwa ni vitu vya ulimwengu wa giza. Ukiwafuatilia ni huko tu, huko tu kuzimu, huko ndiko wako katika matajiri. Katika ulimwengu wa rohoni hawana kitu, hawana kitu. Katika ulimwengu wa rohoni hawana kitu. Lakini ukiingia katika ulimwengu wa giza ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ulimwengu wa rohoni hawana kitu, wanahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Hata yale unaweza ona ameposti magari, ile siku atakataa sheria, hakuna hiyo gari. Ile siku atakataa sheria ya huko, hakuna hiyo nyumba.
Ile siku atakata hiyo sheria, hakuna kitu. Lakini Mwenyezi Mungu alikuja ili ukombolewe. Mwenyezi Mungu alikuja ukombolewe, uishi miaka yako yote upate vitu vya uhai, vitu ambavyo vinavyoonekana na ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinaonekana na macho ya kila mtu, vitu ambavyo vilivyo na maana, vitu vilivyo na uwezo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akuinue, akutenganishe na kila mipango yote imepangwa kinyume na maisha yako, akutenganishe na kila adui, akutenganishe na kila mharibifu, akutenganishe na kila mmoja atakayepoteza maisha yako. Mwenyezi Mungu akuinue na akulinde, ubarikiwe na uinuliwe miaka yako yote. Mwenyezi Mungu akulinde ukiwa umelala, akutenganishe na kila mbinu zote na siri za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu akulinde. Mwenyezi Mungu akuonekanie. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza kuhubiri, simama na miguu yako. Mwenyezi Mungu akusaidie kujua ukweli na ukutoe katika utumwa. Mwenyezi Mungu akusaidie kujua ni nini wewe unafaa kuwa katika maisha. Mwenyezi Mungu akusaidie kujua lengo lako, kufikia yatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu akusaidie katika maisha. Mwenyezi Mungu akuinue katika na maisha yako, na Mungu akubariki na kutendee mema. Pigieni Bwana Yesu makofi.